Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadiyu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin finnar. Ma'ashara al-ikhwa, baada ya sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, lianna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu uko pamoja na wacha Mungu, na Mwenyezi Mungu awapenda muhsinina, watu wenye kutenda mema. Unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim itakuwa ni unwan hassas jiddan, ni unwani ambayo kwamba inamuhusu kila mmoja katika sisi, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah, tena hasa kwenye msikiti huu, msikiti ambao kwamba uko karibu na sharika na wameajiriwa wengi kwenye msikiti huu katika kufanya kazi kwenye sharika kama hii. Ndio nikasema maudhui yenyewe ni hasasi, na maudhui yenyewe yasema as-sa'yu fi talabi rizqi, mtu kwenda mbio kufanya kazi katika kutafuta riziki ya halali. Hii ndio unwani yetu, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. As-sa'yu fi talabi rizqi, Muislamu atakiwa ende mbio sana katika kutafuta riziki za halali. Uislamu hauna haja na mabarobaro wavivu wazembe, wala Uislamu hauna haja na mababa wavivu wala na watu wavivu. Uislamu unataka watu wenye kwenda mbio katika kutafuta, na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun. Sadaqallahu alazim. Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu kuna mambo anatuamrisha sisi Waislamu na kuna mambo anatukataza sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ummati Muhammad, nisikilizeni vizuri sana. Mwenyezi Mungu atutaka sisi Waislamu kwenye siku ya Ijumaa, Muislamu yoyote mahala popote alipo, akisikia adhana ya pili imeadhiniwa, ahakikishe amekimbilia msikitini. Mwenyezi Mungu atambia, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, utakaposikia adhana ya pili kwenye msikiti, kwenye siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu asema fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a. Wewe Muislamu, wacha shughuli zako zote, lekea msikitini. Lengo ni nini na shabaha? Fas'au ila dhikrillahi, haraka kimbilia msikitini ukapate khutba kamili. Fas'au ila dhikrillahi, haraka kimbilia msikitini kwa wakati uende ukaipate khutba kwa ukamilifu. Ndivyo alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bai'a, na uwache shughuli zako zote. Hii ni amri kutoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ikiwa ni ofisi funga, ikiwa ni sharika funga, ikiwa ni biashara, ikiwa ni hamali, ikiwa umebeba mkokoteni, ikiwa ni daktari, ikiwa ni mwalimu wa skuli, wa madrasa, waambiwa fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a. Alafu Mwenyezi Mungu asema nini? Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, mutakapofanya hivyo ni kheri kwenu, lakini ikiwa ni watu wenye kutambua. Leo wewe ukisikia mwadhini wa pili ukaingia msikitini, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha uingie msikitini, kafunga biashara zako, kawapa ruhusa waajiri wako, waajiri uliowaajiri, kafunga ofisi yako, kaingia msikitini wakati wa adhana ya pili, Mwenyezi Mungu akwambia nini? Dhalikum khairu lakum, mkifanya hivyo ndizo kheri zitawamiminikia, baraka zitajaa. Ikiwa ni biashara, Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu umefunga biashara yako kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umeacha shughuli zako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, umeacha kila kitu chako kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambia fas'au ila dhikrillah. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia dhalikum khairul lakum, mutakapofanya hivyo mjue ni kheri kubwa mutazipata, mutabarikiwa kwenye mali yenu, kwenye kazi zenu, kwenye afya yenu, kwa watoto wenu, familia zenu, mkiwa na hiyo tabia. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fallahu tabaraka wa ta'ala amara almusallina idha intahaw min as-salati an yantashiru fil ardi wa yabtaghu min fadlillah. Mwenyezi Mungu kisha akawataka Waislamu wakimaliza kuswali warudi makazini. Ndio unwani yetu ni as-sa'yu fi talabi riziki, kwenda mbio katika kutafuta riziki ya halali. Msikie Mwenyezi Mungu anavyotuambia, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ikiisha kuswaliwa, kila mmoja arudi mahala pake, kila mmoja arudi kwenye mbio zake, kila mmoja arudi kwenye shughuli zake. Ikiwa umeajiriwa kazini, ni kibarua, ni hamali, umeajiriwa, swala umepewa ruhusa ya kuja kuswali, umemaliza kuswali haraka. Ikiwa ni mtu mfanyikazi wa kisawasawa, na ikiwa ni barobaro mtenda kazi, mpenda kazi, ni haraka unarudi ulipoajiriwa. Ikiwa ni ofisini, ikiwa ni kubeba mizigo, ikiwa ni kuchukua kile, ikiwa ni driver, ikiwa ni huyo, ikiwa ni huyo, haraka wabtaghu min fadlillah. Ndugu zangu wema katika imani, lianna lislama, lianna dina alislami, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu jaa lisaadati albasharia, dini yetu ya Kiislamu imekuja yamlenga mwanadamu aishi kwenye maisha mazuri hapa ulimwenguni, kisha kupitia kwa maisha mazuri ya ulimwenguni iwe sababu ya yeye kuifikia pepo alomwandalia Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka hapa ulimwenguni twende mbio katika kutafuta halali ili akhera yako iwe mzuri, kwa sababu usipotafuta halali utatafuta haramu. Ukitafuta haramu umeharibikiwa fi dunia wal akhirah. Sasa Uislamu umetutaka sisi twende mbio, kwa sababu Uislamu unataka sisi Waislamu hapa ardhini tuwe ni watu tuliofaulu, na baada ya kufaulu hapa duniani twende tukafaulu zaidi mbele ya haki Rabbuna Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu wema katika Uislamu, ndio tuambiwa talabu rizqi ma'murun, sisi kutafuta riziki na kufanya kazi ndiyo sheria ya Kiislamu inavyotaka. Uislamu unamtaka Muislamu awe ni mtu wa kwenda mbio kutafuta kazi. Ndio kaona Mwenyezi Mungu ametuambia katika sura aya hii, mukimaliza kuswali fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa nini? Atakiwa tukisha kuswali Mwenye biashara arudi kwenye biashara yake, daktari arudi hospitalini, mwalimu arudi madrasa, arudi skuli, hamali arudi kwenye mizigo yake, sarumala arudi kwenye kutengeneza vitu vyake vya mbao, mvuvi arudi baharini, kulima arudi shamba. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuwe hivi. Kwa nini? Lianna al-islama yamna'u al-muslim an yakuna kalla ala ghairihi, kwa sababu Uislamu unakataza watu kutegemea watu. Uislamu unakataza kabisa mtu kumtegemea mwenzake. Uislamu hilo jambo halitakikani kabisa. Uislamu hautaki watu wavivu. Uislamu hautaki vijana wavivu wa kulala tu bila ya kutafuta. Alislamu yanha, Uislamu unamkataza Muislamu an yakuna kallan ala ghairihi, ukakaa kwenye dunia wewe wamtegemea mwenzako tu wewe. Kula wewe wamtegemea mwenzako, fizi kulipiwa wategemea ulipiwe, ni hiko chakula ufanyiwe, nyumba ulipiwe, watoto waangaliwe. Uislamu umekataza Muislamu kuishi namna hiyo. Ndio sisi tukaambiwa tuweni watu wa kazi. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, la an yahtatiba ahadukum hizmatan, awaamrisha masahaba kufanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia, enyi masahaba zangu, Uislamu unataka watu wachangamke, nisikilizeni vizuri sana. Mtume akawaambia masahaba, la an yahtatiba ahadukum hazmatan, lau mmoja wenu atabeba panga lake aende msituni akapasue pasue kuni akakate kate msitu. Kisha Mtume akamwambia, akaja hapa na kuni zake na makaa yake, baada dhalika akayauza akapata pesa, khairun min an yasala an-nasa fayu'tiyahu au yamna'uhu, hilo ni bora kuliko kumuomba mtu pengine akupe ama asikupe. Angalau Uislamu, subhanallah, angalau Uislamu unavomwamrisha Muislamu awe ni mtu self reliant, awe ni mtu wa kujitegemea. Ndugu zangu wema katika Islamu, awaambia masahaba, nendeni mukatafute, baada dhalika mukipata muje muuze. Na masahaba wasema, hadithi yasema, fasahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama saidu ala aljibal, masahaba wakatoka wakapanda majabalini, wanaenda kukata, kupasua pasua kuni na kupata kufanya kazi. Asema hadithi, masahaba wakawa wanakuja wamebeba mizigo ya kuni, makaa kufanywa ya kupikia. Hadithi yasema wakawa fayabiun, wauza, wayartazikun, wapata maisha yao kupitia kwa ile kazi walioifanya, wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka kupitia kwa ile kazi walioifanya. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotutaka. Lakini vijana wetu leo, nyimbo yao kubwa, vijana wetu hakuna kazi. Hii ndio nyimbo yao kubwa, nyimbo ya watoto wetu kubwa, barobaro wetu leo, yani nyimbo yao kubwa ni hakuna kazi, kuna kazi. Lakini masahaba waheshimiwa watukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Waambiwa ingieni msituni mukapasue pasue kuni muje muuze. Wewe wasema hakuna kazi. Kongowea ukipita usubuhi pale utaona wanaume namna wanavyochangamka ndani ya Kongowea. Kisha tupiga kelele, tumeingiliwa, hakuna nafasi, hakuna kazi. Wale kule wanaofanya kazi ni wanaume kama wewe, ni mabarobaro kama wewe. Ukipita usubuhi utaona namna watu wanavyoruka barabara, wamebeba mizigo, wapokeana mizigo, wengine ni mikokoteni, wengine ni mifuko, wengine ni kusaidia huyu, akisaidia huyu alipwe. Akiondoka pale ajua ya kwamba mimi nimefanya kazi, nimepata pato kadhaa. Watoto wetu huku wamekaa na masimu majumbani, wamelala, hakuna kazi. Ndugu zangu wema katika imani, maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakibeba vizito, wakibeba vizito. Hawa maswahaba waliobashiriwa pepo leo walikuwa wakibeba mizigo. Ndugu zangu wema, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaona masahaba wamerauka usubuhi, waelekea katika kutafuta. Mtume awaambia nini? Barakallahu fi bukurikum, barakallahu fi bukurikum, barakallahu fi bukurikum. Mwenyezi Mungu awabariki katika kurauka kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki katika kurauka kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki katika kurauka kwenu. Ndugu yangu wema katika Islam, masahaba wamerauka mapema, wakutana na Mtume. Mtume awaombea Mungu, Mungu atie baraka katika kurauka kwenu. Ndugu yangu wema katika Uislamu, Uislamu unatutaka sisi tuwe ni watu wa kazi. Tutafuteni, kuwa ni mtu wa kutafuta, kuwa ni mtu wa kujitafutia. Uislamu hautaki watu wazembe, watu wavivu. Siku moja hadithi iko kwenye Sunan Tirmidhi na Imamu Ahmad pia amepokea hadithi hii. Asema kuna sahaba mmoja alikuja mpaka kwa Ali bin Abi Talib, akamwambia, ya Ali, innali mukatabatan fa'inni. Akamwambia Ali bin Abi Talib, mimi nina deni nadaiwa, nimekuja kwako nataka unisaidie ewe Ali. Ali bin Abi Talib akamwambia, ala uallimuka bikalimatin allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, wataka nikufundishe dua alonifundisha mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Dua hiyo ukiomba mambo yako yatafunguka, Mwenyezi Mungu atatia baraka katika mbio zako, mambo yatakuwa mazuri. Sahaba akamwambia Ali bin Abi Talib, naam ya Ali bin Abi Talib, niambie ni dua gani niiombe ili na mimi nipate kuwa na mwelekeo mpaka kwenda kuweza kulipa madeni. Ali akamwambia, muombe Mwenyezi Mungu ukimwambia, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Subhanallah, subhanallah. Ali akamwambia, ukitaka utiliwe baraka katika mbio zako, omba dua hii. Gani? Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma kfini bihalalika an haramika, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze mimi kwa kile kichache cha halali unachonipa. Kama kazini umeajiriwa kwenye kazi, umewekewa mshahara, ukitaka ubarikiwe, wata ujambazi, wata wizi, kuwa mwaminifu, kuwa mtu wa sawa, ndio utabarikiwa. Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Allahumma kfini bihalalika an haramik, mshahara wangu huu ni huyu Rabbi mdogo, mshahara ninaopata ya Rabbi ni huyu mdogo, lakini nakuomba ya Rabbi unitosheleze kwa kichache ninachopata, An haramika, nisiibe nikafanya haramu. Wa aghnini bifadlika amma siyak, Mwenyezi Mungu nitosheleze mimi iwe na kunyenyekea wewe peke yako, nisimnyenyekee mwingine yoyote zaidi yako. Ali akamwambia dua hii ukiiomba, hata kama una madeni jabali sairin, madeni mengi makubwa kama jabali, Mwenyezi Mungu hukutolea sababu ukaweza kuyalipa. Ndugu zangu wema katika imani, tujaribuni sana vijana wa Kiislamu, tujaribuni kuwa ni watu ambao kwamba ni watu wenye kujitafutia. Na ukiajiriwa kazi mahala, kuwa mtu wa kazi. Ukipewa kazi mahala, jitahidi kuwa mwaminifu, kuwa mtendakazi, kuja kwa wakati, fanya ulichoamrishwa kufanya, ndio Mwenyezi Mungu atie baraka katika maisha yako. Sio umeandikwa kazi uingie saa 1, waingia saa 3 kwa kuibaiba. Sio umeandikwa kazi uingie saa 12, waingia saa 2 kwa kuibaiba. Sio umeandikwa kazi ubebe mizigo kadhaa na kadhaa, wewe wategeshea. Ni makosa katika sheria. Ukitaka ubarikiwe, fanya kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuone wafanya kazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mja wake taiban, amekuwa taabani, amechoka, amechoka, fi talabil halali, katika kutafuta nini? Halali. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah.